Hapa saa 1 hii ya usiku unakumbana na mchezo kati ya Azam FC wakipapatuana na Lipuli FC wana Palohengo kutoka pale mkoani Iringa, wakisafiri kuja jijini Dar es Salaam kutafuta alama tatu muhimu. Bila shaka akiandaa kama timu ziko sawasawa ili mambo yaweze kwenda sawa bini sawia na kuzitoa timu zote mbili kule vyumbani, na muamuzi hao wakiongoza wachezaji wa timu zote mbili, kiongozwa mwamuzi kutoka Morogoro. Lakini kabumbu lenyewe tutalishuhudia hapa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kumbuka Azam FC wanaendelea kutumia uwanja wa Taifa pamoja na uwanja wa Uhuru kama uwanja wao wa nyumbani katika kipindi hiki ambacho wanaboresha boresha uwanja wao, wakirefusha kidogo, wakiongeza ukubwa wa eneo la kuchezea pamoja na eneo la majukwaa. Kwa hiyo wataendelea kutumia uwanja wa Taifa pamoja na uwanja wa Uhuru. Kabisa wa mchezo ameenda pale naye kuwepo kwenye picha ya kumbukumbu Babu Ng'ombo kutoka Lindi, ambapo mwamuzi kati ni Athman Lazi kutoka Morogoro pamoja na Khalfan Sika. Kikosi cha Azam FC ambapo mbele kule Obrey Chirwa pamoja na Shaaban Idd Chilunda ndio atakuwa kiongoza mashambulizi. Subiria mipira kutoka kwa Joseph Mahundi, Idi Selemani Nado kutokea pembeni kule. Upande wa timu ya Lipuli wenyewe mbele kule atakuwepo Edbert pamoja na Kenneth Masumbuko. Edbert Kisatia. Barabara kwenye mchezo huu anakosekana Paul Nonga ambaye ni naumwa, lakini vile Saliboko Darwesh ambaye ameondoka kwenye kikosi hicho na kuelekea KMC. Ili kabumbu lianze kwa dakika 45 za mwanzo. Na filimbi hiyo ya Othman Lazi ndio inaturuhusu kwenda kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo kati ya Azam FC wakicheza na Lipuli FC, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Pascal Kabombe, kwa nimerejea kwa nguvu zote kwenye ligi kuu. David Mwasa Majinge. Naona uzuri vijana wa Lipuli. Jaribu shuti la mbali, ka uzuri goalkeeper Razak Kabalora. Hebu kumpima kama kipa yupo. Oscar Obrey Chirwa. Amepita Mahundi ile ameiwahi. Joseph Mahundi kwa nafasi nzuri ile, Mahundi na konga mwambe narudi uwanjani. Ikawa mtu nzuri ile Joseph Mahundi. Akiwa analitazama lango akakunjuka shuti ile. Gonga mwamba. Pongalema anajikuta wote wametegeana, nafasi ile kwa Azam. Sudi Abdallah shuti lake linapaa juu. Shabiki wachache wakijitokeza wamehama tu kutoka uwanja Uhuru kuhamia hapa. Na wanajua mchezo unaofuata ni dhidi ya Azam, kwa hiyo wanakuja kuwacheki cheki hivyo hivyo, wajipoze poze, maana kurudi nyumbani nako mapema, angalau wajipoze poze huku kagiza kaingie ingie. Bruce bado, Bruce Kangwa anababatiza. Idi Selemani Kangwa anacheza ndefu ndani huku. Kauzuri bado, nafasi ile kwa Mahundi. Kona. Tumbukizwa ndefu ile na Bruce Kangwa. Kaiondosha Ngalema. Mahundi akaikunguta ile kababatiza mtu. Idi Selemani. Kick. Preston Raphael. Bruce Kangwa. Bruce Kangwa anaingiza ndefu ndani kule. Kauzuri Ngalema. Bado nafasi ile. Wamepiga zaidi ya mashuti 4 sasa.
Yote anapaa juu ya lango. Blason Rafael naye alijaribu. Wavu Mahundi ameshajaribu. Kangwa anaingiza ndani kule, Kauzuri Lipuli. Papatu bado hujawahi hujatoka ule. Bruce Kangwa za chini, Idi Selemani. Mpira wa pili unagonga mwamba au umegonga mwamba na kwenda nje. Itengenezewa ile. Edibert Kisatia. Tumekuwa chini chini ile. Bado nafasi ile kwa Lipuli. Analalamika mwenyewe Renei Masumbuko. Jaribu shuti lile. Nicholas Wadada. Bado anaingia kwenye box Wadada. Nafasi ile kwa Azam. Wai goalkeeper, lakini filimbi imeshasikika pia. Kona. Kaanza kona fupi. Wadada anatumbukiza ndefu ndani kule, nagonga kichwa kile, wanapata goli Azam FC. Wanatangulia Shabani Idi Chilunda. Shabani Idi Chilunda anatanguliza Azam FC baada ya kuhangaika kwa zaidi ya dakika 30 na hatimaye amewanyanyua mashabiki wa Azam FC baada ya kukosa mipira mingi ikipigwa na kwenda nje. Hatimaye Azam wanapata goli hapa. Agathon Anthony Mkwando anasema ilikuwaje? Goli maridadi kabisa. Hili ndio nasema alina ngendembwe. Kichwa kimoja tu. Mbuyu chali. Lipuli, histori ndefu kidogo. Ipo chini Kenneth Masumbuko. Bila shaka mmoja hapo anakwenda kupiga free kick ile. Sati akaupiga nje mpira ule. Wadada Pombale kule kwa Idi Selemani, Idi Nado anaitumbukiza ndani kule, nafasi nyingine tena kwa Shabani. Hehe. Tumbukizwa ile na Idi Selemani. Shabani Idi akauchelewa mpira ule. Kwa ndefu. Kadi iko mkononi. Anamhesabia ya kwanza ile. Bila shaka na ile anamwambia subiri. Tunazungumza kidogo na kuwa na nidhamu. Kadi ya njano akienda kwa Nicholas Wadada. Ni mapumziko. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kabumbu ndo hilo limeanza, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kipindi hiki ni cha pili kumalizia dakika 45. Kuna nani atafanya nini? Engbert Kisatia nikakoma Masumbuko Kenneth, shuti lake limepaa juu ya lango. Kenneth Masumbuko. Bruce Idi Selemani. Idi Selemani anajaribu mwenyewe shuti la mbali la kwenda nje. Mpira ambao wachezaji wa Azam wamepiga juu.
Lipuli wamejaribu. Lipuli wakionekana kushambuliwa sana. Chirwa na Lufunga. Chirwa kajitangulizia mwenyewe, tumbukiza chini nafasi ile. Line 2 anasema hiyo ni goal kick. Imetumbukizwa kule ndani. Obrey Chirwa alimwacha mtu akatumbukiza majalo moja nzuri. Ni Shaaban Idd Chilunda alivyojirusha ile. Ponga Lema. Kauzuri Yakubu. Hata hivyo umesukuma mtu. Kimsajili kutoka Mbao. Mwasa nje. Lake limekwenda nje ya lango. Sef Karia inaonekana anakwenda kuchukua nafasi ya Paul Yungu. Sef Karia kiingia. Sef Rashid ilizuiwa kwenye njia kubwa, akilalamika baada ya kumwona mwamuzi ameshika kadi ya njano mkononi. Naamini kama kitendo alichokifanya kinastahili kadi, kimemchosha kweli kweli. Masumbuko, cheza zuri golikipa Balora anaupangua na kwenda nje kona. Piga maridadi sana ile. Obrey Chirwa anakwenda kwenye bench. Nafasi yake inachukuliwa na Salum Bakar Shua Boy. Taratibu Manlazi anamwambia sio lazima kule, anaambia mimi naenda kule. Naingia uwanjani Salum Bakar Shua Boy kuchukua nafasi ya Obrey Chirwa. Kona wanapiga Lipuli. Imeanza kona fupi. Ngalema akajitangulizia mwenyewe. Kutana na kigingi kile. Bado ilipiga shuti ile. Gonga nyavu za uani. Wa yule Bruce Kangwa. Mtangulizia Shabani Idi Chilunda. Shabani bado. Shua Boy kaiweka ndani ile nafasi kwa Mahundi. Goli la pili. Azam FC wanaandika goli la pili. Joseph Mahundi kenda kushangilia pembeni huku na kocha wake Aristica Cioaba. Maana kadri magoli yanavyozidi kuwa mengi ndio uhakika wa alama tatu unapokuwepo. Kama wanatuma salamu sehemu hivi. Upande wa pili ngoma inaongezeka pitch ni kasi. Domayo akionekana kusimama na kushangilia. Salumini Hoza pale. Inaonekana kuna mtu anamtaka hapa uwanjani kwa shangilia yao ile. Mchezo ujao ni dhidi ya Yanga. Style ile inaitwa tuna jambo letu. Ukiona watu wanashangilia vile, wanaonesha muda kama wanaonesha saa hivi, inaitwa tuna jambo letu. Lipuli mlima umeanza kuwa mrefu. Upande wa pili wakifuatilia kabumbu, nyuso zenye simanzi pia. Imewekwa mjini ndefu ile kwa Lipuli, Magani kaubetua vibaya ile. Kwa moja ya pasi nzuri sana ile kwa bwana Fred, ingiza ndani huku tosha. Azam FC. Jaribu shuti la moja kwa moja ile, cheza goalkeeper kajinyosha.
Osha akautoa ule Razak Abalora la moto moto lile. Piga kona ile Lipuli, bado kabumbu la zaga zaga. Idi Nado. Omari Kambangwa kibao chake kiashiria na kwenda kwenye bench. Jezi nambari 26 Edbert Kisatia, na akiingia jezi nambari 21 Shaban Ada Zuberi kuongeza mashambulizi kwenda nje shuti lile. David Kameta, Ada Zuberi anaingiza ndani kule kwa Seif Karie, anaitumbukiza ndani kwa lango la timu ya Azam kule, na unyaka goalkeeper Razak Abalora, maana kule ni kuunyaka. Seif Karie alipiga ndani kule, lakini Kenneth Masumbuko yuko tayari kwenye kasi kubwa kucheza 1-2. Lipuli mewai pato papato kule Joshua mwaka 7 tumbukizwa ndefu huku, cheza 1-2 nyingine tena. Kameta anamkunja mtu ndani ya boksi. Kameta ingiza Rabona ile namna gani? Moja nafasi nzuri kabisa anaipoteza Lipuli. Alicheza vizuri akakunja Rabona ile David Kameta Duchu, lakini Shabani Ada Zuberi Nado metambalizwa tena. Shua Boy. Shua Boy bado anagangamara kwenye boksi. Shua Boy bado kona. Dakika 3 zimeongezwa na Omar Kambangwa, fourth official wa mchezo wa leo. Alikuwa anasubiri mtu aende tu pale akamalizie, lakini amechelewa kidogo tu ile Mahundi. Ametangulizwa ndani kule, lakini anakaa uzuri. Anaitupa mbali Shua Boy kule, wakimbizana Andrew Simchimba ameuwai nafasi ile, nazidiwa maarifa. Fred Tangalo, Kauzuri Yakubu Kangwa Yakubu. Naam, dakika 90 zimemalizika, magoli mawili kwa upande wa Azam, alama 3 zikienda huko kwa Azam FC na kuendelea kujiimarisha kwenye msimamo wa ligi kuu, wakiendelea kuvuna taratibu taratibu zile alama. Hapo mwisho wa ligi wataangalia wamekusanya ngapi na zinaweka kwenye nafasi gani, lakini ni mwendelezo mzuri wakiendelea kukusanya alama tatu tatu. Idi Selemani, Idi Nado huyo, Bruce Kangwa kapteni ya Dodoma, na Masudi Lihenye yu tayari kwa ajili ya mahojiano.
Naam, Pasco Kabombo inaungana na makocha wa timu zote mbili nikizungumza nao baada ya dakika 90 kukamilika, nikianza na Idi Cheche. Idi, hongera kwa matokeo ya leo, mmepata ushindi mbele ya Lipuli magoli 2-0, machukua pointi 3 zote muhimu. Unazungumzaje mchezo na kwa upande wenu hali ilikuwaje mpaka mmetengeneza hichi ambacho kimetokea hii leo?
Kwanza nishukuru Mungu, nishukuru wachezaji wangu wamefuata maagizo ambayo tulikuwa tumewapa, lakini vile vile niseme mchezo haukuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu mwanzo mpaka mwisho. Lipuli wako vizuri kama nilivyosema, wametimia kwenye idara zote, lakini na sisi kuna vitu tuliviangalia kwenye timu yao, kuna mapungufu gani ambayo sisi tuweze kuvitumia tuweze kupata nafasi hii ya ushindi.
Nakushukuru sana.
Haya, asante, nashukuru.
Idi Cheche huyu akizungumza nami akielezea namna gani ambavyo mmepata alama 3 kwa siku ya leo. Kocha, mmepoteza mchezo dhidi ya Azam FC. Awali tuzungumza hapa mkasema mmejiandaa vizuri, lakini hapa kocha Idi Cheche anasema mapungufu ambayo mlionyesha kwenu ndio mmeyatumia na wenyewe wamepata pointi 3 zote kutoka kwenu. Umezungumzaje hilo na unazungumzaje kile ambacho kazungumza yeye?
Mpira wa miguu ni mpira wa makosa. Tulifanya makosa, wametuadhibu. Mbele lake ndio mpira. Sisi tumejaribu kupambana kadri ya uwezo wetu.
Lakini imeshindikana, tumepata matokeo, tumefungwa, sio mbaya. Naamini mistake ambazo zimejitokeza hapa tunaenda kuzifanyia kazi ili tuweze kufanya vizuri kwenye michezo inayokuja.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Makocha hao wa timu zote mbili wakieleza nami, wakizungumza nami baada ya dakika 90 kukamilika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya Azam FC na Lipuli FC. Narejea kwake Pasco Kabombe kuhitimisha matangazo haya kwa siku ya leo.
Nam, dakika 90 zikiwa ndo hizo zimemalizika. Mimi ni Pasco Kabombe. Azam FC wakiondoka na ushindi mnono magoli 2-0. Lipuli bado ndo hivyo tena, wenyewe 0. Hizi ni takwimu kwa dakika zote 90, ikiwa ni 5 kwa 5 walaenda kwenye lango, yalokwenda nje ikiwa ni 11-9, kona ikiwa ni 7-3, wakati faulu ni 15-8, kuotea ikiwa ni mara 1 kwa mara 4. Kadi ya njano za njano zimeenda 2, Azam 1 ikienda Lipuli, hakuna nyekundu. Miliki wa mpira ukienda kwa Azam FC asilimia 57 dhidi ya 43 tu za Lipuli. Dakika 90 zikimalizika, Azam FC magoli 2, Lipuli ni story ndefu kidogo. Mimi ni Pasco Kabombe, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.